The Gospel according to John, ama Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Kuna jambo nataka tu tuweze hapo. John first. Si barua, si waraka. Yohana Mtakatifu wa kwanza. Brother, ukiweza kusoma hiyo. Bwana asifiwe. Hebu naanze kusoma tu hapo mwanzo. John Mtakatifu, the Gospel of, see, not letters. John Mtakatifu, sio letters, not the epistles. Nasema John Mtakatifu, the Gospel. Yes, in the beginning.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Bwana asifiwe kanisa. Na tusikie vizuri. Bwana asifiwe. Haya. Anza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Bwana asifiwe. Hebu tusimamie hapo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo huyo, Bwana asifiwe, hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana asifiwe. Neno hili, dada na ndugu katika Kristo Yesu, kunaweza kuwa wakati mmoja au mwingine umelichukulia neno word. Bwana asifiwe. Neno word, kiugo. Bwana asifiwe. Ya Kikuyu inasema uhoro. Bwana asifiwe. Uhoro alikuweko. Bwana asifiwe. Na yule uhoro kutoka pale mwanzo alikuweko kwa Mungu, au neno au uhoro alikuwa kwa Ngai. Bwana asifiwe. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno yule alikuwa kwa Mungu kutoka pale asili. Bwana asifiwe. Kutoka zamani zile, si wakati alikuja. Bwana asifiwe. Tupate kuelewa na kufahamu, sio wakati amekuja, alikuweko hata kabla ulimwengu kufanyika. Alikuweko hata kabla wewe nami hatujaumbwa. Bwana asifiwe. Tuna challenge mambo ya Mwenyezi Mungu na vinywa hivi vyetu. Bwana asifiwe. Tuna challenge neno la Mwenyezi Mungu likiwa ndani yetu. Tuna challenge Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yule ambaye ametoka kwa Mungu na vinywa hivi vyetu. Bwana asifiwe. Unasimamana na Mungu na ulimi wako wewe mwenyewe, ili hali wewe ungelifanyika pasipo yeye kuwepo. Bwana asifiwe. Who are you? Sisi ni akina nani? Bwana asifiwe. Asubuhi dakika zimepita, tunasema tunafanya, ujanja umeingia. Bwana asifiwe. Ujanja sasa umeingia. Na huyu mwanzo alikuwa kwa neno. Hallelujah. Because the one alikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno alikuwa kwa ni Mungu. Ai, Bwana asifiwe. Waweza jiuliza ama Ukajihoji, inawezekanaje? Mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Na huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yeye ndiyo wa kwanza na wa mwisho. Amen. Yeye ndiyo wa kwanza na wa mwisho. He is the final word. Bwana asifiwe. Leo hii dada na ndugu, wakati una challenge Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, nakwambia leo hii nikupe tafsiri. Bwana asifiwe. Unasimamana hivi na Mungu. Haleluya. Kumalizwa ni hivi. Yeyote anayetukana Bwana atasamehewa. Yeyote anayetukana Mungu atasamehewa. Lakini yeyote anayetukana Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, dada, ndugu, penda usipende, na mimi nakwambia wazi, hautasamehewa wakati tulioko au nyakati zinakuja. Maandiko imetupatia hiyo. Bwana asifiwe. Yeye huyu neno ambaye na challenge leo hii, hakuna sijui kwa sababu nimekula nimeshiba. Bwana asifiwe. Alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. Vyote vilifanyika kwa huyo. Everything. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Wala pasipo yeye hakikuumbika chochote kilichoumbwa. Bwana asifiwe. Naweza kuwaje? Naweza nikawaje dada na ndugu hapa? I'm challenging my own God, ule ameniumba, ule amenifanya niwepo. Hallelujah. Dada, nataka kuambia hivi leo hii na ndugu zangu leo hii. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walichallenge Mungu bado wametolewa Misri. Bwana asifiwe. Wakavushwa, wakaona miujiza, nguzo ya moto. Mose akiinua mkono wake, njia ikapatikana. Farao na farasi wake wakagarikishwa kwa maji, wakafa. Hao sio watu, kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Walipofika ng'ambo ile nyingine, hakuna, hakuna hii, hakuna hii, hakuna hii. Nini hujajionea leo hii? Dada na ndugu, leo hii tutoe ushuhuda, tuseme tutatoa kila mtu ushuhuda wake hapa, tutoe. Tuseme leo hii tutaondoka, kila mtu asimame hapa na ushuhuda wake. Tudanganyane leo hii. What are you talking about? Bwana asifiwe. Ukipigwa usitupigishe sisi, kapigwe mwenyewe kwako. Bwana asifiwe. Manake sisi ni kama mayai tuko katika tray. Wakati umekuja hapa, mtu hajui hili, mtu hajui lile, wewe mwenyewe umekuja una challenge, unaonekana, ha, is that what you're doing to God, my friends? Hallelujah. Waliambia Mungu, kwani Mungu hawezi kuandika meza mbele zetu tule nyama? Bwana asifiwe. Hawezi kwani kutupatia nyama tukale? Na akapuliza zile mnaita quails. Mlikuwa mnauzauza huku Nairobi, huku kote. Bwana asifiwe. Akaleta nyama mountains na wakala, na bado zikali katika vinywa koo zao, walikufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Ogopeni Bwana leo. Ogopeni Bwana leo. Mimi siwaogopeshi. Nikisikia mahali panatajwa mauti mimi huogopa. Bwana asifiwe. Paliondokea mtu akadanganya mtu, akina dada wengine watatu. Nenda mkalani fulani. Bwana asifiwe. Nenda mkalani fulani. Na mkiendapo msome neno hili kwa Biblia, au mrudi mtoe nguo mfanye hivi kwa mlango wake. Mzee akatoka. Nawaambia leo hii hawako. Don't challenge God, my friends. Mungu si wa kuchallenge. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nebukadnezar alikuweko. Ana challenge huyu mwanzo. Bwana asifiwe. Ana challenge hii neno. Aitwaye neno. Bwana asifiwe. And I'm going to tell you the truth today. Na mtaiona leo hii. Chochote kile unachokisema kuhusu anakiona. Wakati ule unapitia ungumu ule uko nao leo hii, Jiulize ni kwa nini kama huyu Mungu. Bwana asifiwe. Brothers and sisters in Christ Jesus, nataka kuambia hivi. Hata uone moto, hata uone mabaya, ambia Mungu, Baba, ninainama. Bwana asifiwe. Si huku si kwako. Bwana asifiwe. Hata wewe si kwako mwenye kusema hivyo. Bwana asifiwe. La. Haleluya. Nyumba hii ni ya Baba kweli. Na unapo challenge Baba, Mungu muumba wa mbingu na nchi, nataka kukuambia hivi, vyote vimefanyika kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Pasipokuwa yeye hakuna chochote kile. Dada hao waliaga, walikuwa na vipawa. Haleluya. Vipawa. Sitaki kusema hivyo. Tulifanya kazi na wao, vipawa. Akienda kwa kabila yote ile tunaenda, ananena lugha hiyo kabila. Na hajui, ukimuuliza unasema ni hajui. Mpaka Roho anatoa tafsiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunaposhikana ombi, tunatoka hapa mpaka Lodwar, sisi hatuendi na guards. Hatuko haya maaskari. Bwana asifiwe. Ni kundi la wanawake na mimi. Na ni goti kupigwa mpaka Lodwar. Bwana asifiwe. Unakuta amebeba mashinga na hana suruali. Joyce, ni kweli? Kweli ama si kweli? Anasimama hivi anaangalia basi, sijui anaona hiyo basi ni na imejaa na wanawake. Na unajua wanawake hiyo njia ukipatikana ni michezo mko nayo. Bwana asifiwe. Lakini walichallenge Mungu kwa njia moja mbaya, kudanganywa. Wewe kama unajidanganya, danganya nyumba yako peke yako. Haleluya. Lakini still God will see you. Nimekurudia, wakati uko na ungumu kwako, jiulize swali ni nini? Nenda pale katikati ya njia mahala ulipotezea mwelekeo. Haleluya. God is unchallengeable. Haleluya. Atakupatia, lakini hiyo nyama utakula itakwama hapa. Hautaila. Bwana asifiwe. Naye Mungu Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutazame vema. Wakati huyu mwanzo alipokuwemo kama neno, alikuwa ni Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Soma 4, brother. Ndani ya nani?
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Hebu sikiza. In him was life, and the life was light of men. Bwana asifiwe. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwani wewe bado uko gizani? Nuru alikuja na bado uko gizani. Ama wakati unakula na kushiba wewe ndio sasa Kristo amepatikana. Baada ya njaa hayuko. Unataka utabiriwe mambo tu mazuri, mazuri tu. Bwana asifiwe. Hao ni masikitiko. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Who is the way? Nani njia? Nani njia? Yesu ni njia na uzima na ni nuru. Haleluya. Eti ukiendelea na 5 inasemaje, brother?
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Bwana asifiwe. Hallelujah. So you should be enlightened. Lazima wewe mwenyewe kuwa nuru na nianze kuangaa. Bwana asifiwe. Toka katika hiyo giza, toka katika hiyo shimo umejitoza ndani yake. Haleluya. Pamoja nami pia vile vile. Haleluya.
Eti ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. So when Christ Jesus anapokuja, yeye yule aliye neno, lile neno, brothers and sisters, niwaambie, hiyo neno huja kuni set free. Bwana asifiwe. Iniondolee utumwa kama huo. Haleluya. Yeye kwa sababu ni nuru, aingie ndani yangu, lile giza liondoke ndani yangu, kwa sababu giza haliwezi kustahimili nuru at all, at all. Saa hii kulikuwa ni usiku, sasa ni mchana. Giza limetoroka, limetii ile amri ya usiku na mchana iliyowekwa na neno, let there be day, let there be night. Kuwe na usiku na kuwe na mchana, na Mungu akafurahi. Bwana asifiwe kanisa. Na tuwezi badili. Bwana asifiwe. Na yote yule atakayetangua tanguo hilo la usiku na mchana, Mungu akose kuitwa Mungu. Bwana asifiwe. Neno, the word. Nendeni ulimwengu, anaambia Adamu na Hawa, mkajazane. Amen. Endeni ulimwengu na mkazane, muujaze ulimwengu. Kutoka watu wawili, hata tuseme saa hii, kutoka watu wawili hata tuko wangapi hapa? Tumejazana, Adamu amejaza. Bwana asifiwe. Ashajaza. Bwana asifiwe. Ashajaza. Because ya lile neno lililonenwa na neno. Yeye yule alikuwa kwa Mungu na alikuwa neno, naye alikuwa ni Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiconfuse watu na maneno yako. Sungura alienda kula zabibu. Tunasoma hivyo tulikuwa primary na nursery. Ati alipoenda akakuta zabibu zimeiva vizuri, lakini kwa sababu yeye hapandi mti, aliporukaruka hakufikia, akasema hata hazijaiva, hata hakula. Bwana asifiwe. Akaja twiga. Twiga akazila pale juu tu, anang'afua ng'afua. Si ndio? Amepewa height. Twiga karudisha shukrani. Bwana asifiwe. Lakini sungura hazijaiva. Angalia kama ni sungura mfupi. Fikia lile neno. Bwana asifiwe. Jaribu kulifikia zaidi. Nimekuleta katika mwangaza. Bwana asifiwe. Utoke katika hiyo nuru uliyoko ndani yake. Amen. Hallelujah. Nimekutoa katika giza nikuweke katika nuru, na neno likuset free. Bwana asifiwe. Likufanye uwe huru. Hallelujah. Pamoja nami. Bwana asifiwe kanisa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na uficho. Hebu niwapatie jambo. Paliondokea mwizi mmoja, nilikuwa namjua sana. Mwizi wa bunduki. Na zamani zile sikuwa nimeokoka. Nilikuwa nikitoka kazi, tukaenda mahali wanakuja. Bwana asifiwe. Tumekaa na mke wangu mahala hapo, wanakuja. Kuna jina langu nilikuwa siwaambie. Yes, nani? Yes, nzuri. Yes, sasa vipi? Sasa salama. Umekuja eh. Kwanza wanapanga pesa. Kisu inachukuliwa. Bwana asifiwe. Kisu inapitiwa katikati kama karata eh? Na ukihesabu hizo pesa zikikosea labda ni shilingi 5,000 kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Sababu inakatwa na kisu. Na si noti hizi zenu mzee mnakuja. Ni noti inakatwa. Na mimi nilikuwa napewa hata dollars. Jibambe na Yesu na nyinyi wazee. Eh? Mwanaume atembee hivi. Watu wenye dola. Wewe si ulikula Joyce, nakumbuka? Pesa ya wizi. Kuna mwishi na mwisho dereja. Nikakaa siku moja nikauliza my wife, umetoka job, nimetoka job. Lakini mahali pale tulikaa ilikuwa ni baa ya mami yake. Bwana asifiwe, ya baba yake. Bwana asifiwe. Na wale wezi wanakuja hapo. Kamoja na nikafupi, kalikuwa kananiogopa sana. Kalikuwa kanauliza, kanasema, ni mimi nilisema tigana na hicho. Ikatokea kwa TV akisema hivyo. Mimi nilikuwa nimebeba ile bunduki na Na ukiona unabeba bunduki na AK47, hata ni mrefu, bunduki ni mrefu kumshinda. Bwana asifiwe. Lakini akasema, Maengai, ni Mungu aliniokoa. Wakati nalikuja nikasema ati Mungu alimuokoa. Sababu risasi ilipiga ikapiga jamaa moja pale Standard Bank. Hata leo hii mashimo bado yako. Mimi upitia hapa naangalia hivi, hata ukipita hapa nani alimalizia hapa mwingine. Lakini dakika hii hayuko. Na alisema Mungu amemuokoa. Bwana asifiwe. Kabaya sana. Kalikufa. Kalikuwa kafupi. Nikamwambia Joyce, ai, hapa sina nafikiri mimi nitaacha kuja mahala hapa kwa wazazi wako, kwa sababu unaona hao na wanatujua na wanataka kukaa mahali sisi tuko. Bwana asifiwe. Hebu ingia, huu ni mwizi anasema Mungu alimuokoa. Amekufa huyo ndugu, hakumjua Mungu. Na wengine wengi walikuwa wanaozea kwa nyumba sababu ya marisasi, wanakufa. Kuna mmoja alikuwa akiniona, yes, ananunua nyama, umbwa anakula steak. Sasa hivi unakula nyama ya mafupa. Umbwa wake. Bwana asifiwe. Umbwa. Baba Jimmy steak. Masai ameandikwa na Mama Joyce. Kata steak. Ya nini? Ya umbwa. Hey. Akikunywa pombe anasema nimekutuma kwangu kwa drawer, enda ufungue wardrobe. Toa pesa hapo na urudishe change hapo. Unaona maid wa bar. Anaenda anatoa ile pesa hapo. Maid akirudi, woi, macho imepotea, ni nini mbaya? Pesa. Bwana asifiwe. Na bado alikuwa na jicho moja mbaya. Akaulizwa na mtu, imepotea na ingine huonagi vizuri. Umekuja aje? Pesa zimetandikwa huko. Haleluya. Walikufa wakajiacha. Huyo mmoja alikuwa aitwa, ananiita ati ni name sababu ya jina langu, alikuwa ananijua. Bwana asifiwe. Alipigwa risasi huyo, akawacha pesa amechimbia chini. Sisemi milioni 1, mamilioni. Bwana asifiwe. Na wanasema ni Mungu ameniokoa. Na hao ni wezi, wanyang'anyi, wauaji. Na je, wewe unayemjua Mungu, si umulilie dada na ndugu, uone atakupa chochote kile kimefichwa katika, sio hizo za wizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Si hizo za wizi. Na utaokolewa kwa mkono wa kulia wa Mwenyezi Mungu. So don't challenge the Holy Spirit of God. Bwana asifiwe. Hebu twende tu hapo John your first. Sasa niwaonyeshe jambo lingine. Tuanze tu hapo. Hapo John 41. 41. Hapo hapo, no, John first 41. Right? Mstari wa 41.
Huyo akamuona kwanza Simioni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yona, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Hebu sikiza. He first finds his own brother, Simon, and says to him, we have found Messiah, which is being interpreted the Christ. And he brought him to Jesus, and when Jesus beheld him, he said, you are Simon, the son of Jonah. In other words, John, you shall be called Cephas, which is by interpretation a stone. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nikikuuliza nini hapo Yesu alifanya? Nini hapo Yesu alifanya? Huyu ndugu mmoja huyu aliyeitwa Andrew, Simon Peter's brother. Bwana asifiwe. Yeye ndiye aliyepeleka brother yake huyo Simeoni. Bwana asifiwe. Akamwambia, akamwona, huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Haleluya. Tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe Usimoni mwana wa Yohana. Yesu Kristo hakuintroduziwa. Bwana asifiwe. Hakujuzwa kwa huyo ndugu na Andrew. Bwana asifiwe. Hakufanywa introduction. Bwana asifiwe. Mara moja alimtambua, wewe ufulani, wewe Usimoni ndugu, wewe Usimoni mwana wa Yohana ama Jona, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake ni Petro au jiwe, rock, stone. Bwana asifiwe. Hebu angalia, Yesu Kristo hakuintroduziwa na Andrew. Bwana haleluya. Anajua. Hebu basi tazama ndugu na dada, wakati una challenge Bwana. Bwana asifiwe. Wakati wewe umeshiba ndio Mungu yuko, wakati uko na njaa hayuko. Ni mayai gani wewe unazaa leo? Unazaa mayai ya fira. Bwana asifiwe, ya nyoka. Haleluya. Wazaa mayai ya fira, yule nyoka mkali akiuma ana sumu, unaangamia. Bwana asifiwe. Yesu, wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe akambadili jina akamwambia utaitwa Kefa. Tafsiri ya Kefa yake ni Petro au jiwe. Haleluya. Nawe pia leo ndugu dada, geuza hilo jina lako, utoke kuwa mwongo uwe mkweli. Bwana asifiwe. Uache kuagiza, kuwa nuru. Ah, my Lord. Bwana asifiwe. Mimi pia tu vile vile. Ushaona wale watu huwa wapole mpaka unasema hata hawezi chinja, hata inzi hawezi ua. Bwana asifiwe. Kule nje anajulikana mtu mzuri, mtu mzuri, anafanya vizuri, lakini kwao nyumbani ni mnyama. Ushaisikia uenda hivyo? Unakuta mtu kule nje ana sifa, amesifiwa, eh? Sifa ingine. Ati huyu ni hivi, uongo. Huyu mtu mzuri sana. Anapewa sifa huko nje kwa sababu ni mtu mkarimu, eh? Anafanya hivi, lakini nyumbani ni mnyama. Kwao, kwa watu, kwa nini hufanyika? Eh? Na akikufa huyo mtu, watu hujaa. Mkiandika story yake, unajua lazima ubadilishe story pale. Akikufa si unabadilisha story. Alikuwa mtoto mzuri, mwadheki, alikuwa analisha sijui kondoo za baba yao wapi, na alikuwa ananyoa. Oh. Alikuwa akitumwa nakimbia mara moja, anakamua maziwa, ni mama amemtuma, na akiambiwa hebu nikamulie maziwa, tafuta mwingine mama. Bwana asifiwe. Alikuwa mwizi, alianguka na gari. Risasi ndio gari, si ndio? Bwana asifiwe. Alianza kusumbuliwa na mwili wake mwaka fulani, mwili ukamsumbua ukamsumbua, na ulianza kusumbua mwili wakati gani? Ulianza kusumbua mwili lini? Bwana asifiwe. Jesus knows you. Yesu anakufahamu, hata uhitaji introduction. Oi Mungu Baba, mimi ni Gathoni. Nakuomba tu Mungu Baba, mimi Gathoni tu, na mimi ni Kimani, mimi ni Wangonjiri. Bwana asifiwe. Si unanijua siku ile ahitaji. Bwana asifiwe. Ahitaji, anakujua. Bwana asifiwe kanisa. Ni kweli? Hallelujah. Acha nitupendane siku ya leo. Haya, hebu soma 43 brother kwa haraka haraka nimalizie. Naja mahali.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na nabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Nathanieli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita ulikuwapo chini ya mti, nilikuona. Sorry, kabla Filipo hajakuita ulipokuwapo chini ya mti nalikuona. Nathanieli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mti, waniamini? Utaona mambo makuu kuliko haya. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguliwa na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Hallelujah. Mungu na asifiwe sana. Bwana asifiwe. The following day Jesus would go forth into Galilee and finds Philip and says to him, "Follow me." Now Philip was of Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Philip finds Nathanael and says to him, "We have found him of whom Moses in the law and the prophet did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." And Nathanael said to him, "Can there any good thing come out of Nazareth?" Philip says to him, "Come and see." Jesus saw Nathanael coming to him and says to him, "Behold, the Israelite, indeed in whom is no guile ama deceit." Nathanael says to him, "From where know you me?" Jesus answered and said to him, "Before that Philip called you, when you were under the tree, I saw you." Bwana asifiwe. Hebu kwanza nifikishe hapo, nitaendelea. Bwana asifiwe kanisa. Tunaona ya kwamba wakati siku ya pili alitoka akaenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia Filipo, "Nifuate." Bwana asifiwe. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petero. Kule hawa ndugu walikuwa wakikaa, Andrew na huyu aliyeitwa Kefas, stone, jiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, "Tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti." Haleluya. Natumai Filipo alikuwa mtu mchangamfu mno wakiwa na Petero na huyu Andrea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu already wao wamemuona yeye. Haleluya. Already, hebu angalia Andrea na Petero already wako kwa nuru wakiwa na Filipo. Njoo Nathanieli uone. Bwana asifiwe. Njoo uone yeye yule aliandikwa na manabii. Mose katika Torati alinena kuhusu. Manabii wote walinena kumhusu. Bwana asifiwe. Natumai hawa ndugu ile mambo ilikuwa inachemka ndani yao ni kuwa karibu na huyu aliye nuru, aliyeandikwa. Bwana asifiwe. Aliyenenwa zamani za kale na manabii. Haleluya. Then wakati uliokoka, ndugu na dada, rudi pale ujihoji, uone kama wakati uliambiwa njoo, Kristo Yesu ndiye akuitaye, sio pastor akuitaye. Ulifurahi? Ulirukaruka wakati uliokoka? Au uliangalia nyuma kule ulitoka sema sasa nimeokoka na sija jana hii leo ningepiga kamwisho ama tutatu hivi ama tunne, sivyo ndio fanyika. Bwana asifiwe. Hapo hakuna ndio. Unasikia? Huwezi kuwa ndio hapo. Sasa huyu tuache na hiyo. Akasema Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, "Tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati ya manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti." Nathanieli akamwambia, "Laweza neno jema kutoka Nazareti?" Kuna Toka huko? Na vivyo hivyo ndivyo tumekuwa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Wewe ni Nathanieli. Hivyo ndivyo tumekuwa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Wewe ndiwe utakayejihoji. Laweza neno jema kutoka Nazareti? Haweza roho kunena victory? Wakati ulinenewa ikafanyika, hukusema la. Bwana asifiwe. Wakati ulionekana ukitenda hivi na vile, hukusema la. Bwana asifiwe. Wakati ulinyakwa, ulinama kwanza ukahepa. Haleluya. Nathanieli akamwambia neno laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone, come and see, usiambiwe. Bwana asifiwe. Njoo uone. Haleluya. Yesu alipotembea juu ya maji, mitume wakiwa pamoja, wakiwa ndani ya merikebu, akaja ametembea. Huyu si Yesu, ni pepo. Bwana asifiwe. Mtu gani huweza tembea juu ya maji? Na hapana njia. Kama wewe ni Yesu, niambie nije kwako. Peter akasema. Haleluya. Akaambiwa Peter, njoo. Bwana asifiwe. And he took the first step ya kwenda towards Jesus. Bwana asifiwe. Akiwa juu ya maji, akachukua hatua, akaenda. Lakini aliuliza, hapana bwana, hakuna aweza kutembea juu ya maji. Lakini kama wewe ni Yesu Kristo, niambie nije kwako. Njoo Peter. Peter akatembea. Mawazo na fikira zikamwingia, akaanza kuzama. Bwana asifiwe. Yesu akamuokoa. Bwana asifiwe. Hata wewe hivyo in doubt leo hii, hivyo unasema habari ya roho, Biblia, Yesu atakushika mkono akuokoe. Atakuinua katika maana unazama. Kama ni mimi dada na ndugu, ningelikimbia maombi. Ningelifunga. Bwana asifiwe. Ningelifunga. Na baada ya kumuinua hakumwekelea kwa mabega Peter. Bwana asifiwe. Roho alituambia hakumbeba, alimwambia twende katika merikebu. Bwana asifiwe. Wakarudi. Hebu niambie Peter alisikiaje? Atembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Mimi Peter nilitembea juu ya maji. Tulitembea na Yesu juu ya maji. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hey. Huyu anamwambia vile neno lolote linaweza toka Nazareti. Kaambia huyu Filipo akamwambia njoo ujionee kwa macho. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake. Haleluya. Akaona Nathanieli anakuja kwake. Akanena habari zake. Akamwambia, unajua pia Yesu hakuwa kidogo. Eh? Si ndio? Hakuwa kidogo. Tazama Muisraeli kweli kweli. Hey, hey, haleluya. Tazama Muisraeli kweli kweli. Hamna hila ndani yake. Unajua sasa Yesu anamkata kata, sio? Mwangalie Muisraeli kweli kweli. Look at him. Haleluya. Hana hila ndani yake, hana uongo ndani yake. He has no guile. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hana deceit, hana, ni msafi. Eh? Yesu anamkata. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Umepataje, umenijuaje Nathan? Umenitambua vipi mimi ni Nathanieli? Na sijajiintroduce kwako, sijakuwa na wewe. Haleluya. Yesu akajibu akamwambia, Filipo, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nalikusisia. Bwana asifiwe. Nilikusisia. Nilikuwa eboli mahali ulikuwa. Bwana asifiwe. Nilikuona. Through what? Yesu anaona huyu ndugu akinena mambo hayo katika njia gani? Kupitia Roho wa Bwana. Roho yenye yule ambaye tunamhuzunisha leo hii. Bwana asifiwe. Yule roho ambaye tunatusi dakika hii zimepita.
Yule tunasema hawezi, hakuna. Bwana asifiwe. Huyo roho tunanena juu yake, anatambua, ako na roho ya utambuzi ndani yake, ako na discerning spirit ndani yake, roho ya utambuzi. Bwana asifiwe, ya kupata kujua, kuelewa na kufahamu nia ya mwanadamu. Sasa fikiria wakati umeenda maskani, umekaa na fulani pale hivi, ndio. Unafikiri ndio inakupatia chakula hiyo masengenyo? Haikupi chochote, haiongezi chochote. Na hujui chochote. Alafu unakuja na ujanja uone leo vile kutaenda. Bwana asifiwe. Yesu anaangalia akasema, Mkenya huyu mkweli kweli, Mkenya huyu. Sio? Ama sijui umetoka wapi? Sitataja kule umetoka. Bwana asifiwe. Hauna hila ndani yako hata kidogo. Bwana asifiwe. Filipo hajakuita ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Kwa hivyo maneno yale aliyazungumza yote Yesu Kristo aliyafahamu. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mti pale chini ya mtini, waamini. Waamini? It is a question. Bwana asifiwe. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini. Sivyo ndio imefanya basi waamini. Bwana asifiwe. Hatukuwa na wewe lakini nilikuona pale chini ya mti. Bwana asifiwe. Kabla Filipo haja kuita, I saw you. Even I heard what you said. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo nasi, ogopeni roho wa Bwana, dada na ndugu. Bwana asifiwe. Roho sio mwanadamu adanganye, hasemi yake, yuakuja kutukuzisha Mungu. Na sasa huyu alisema, ati kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makuu makubwa kuliko haya. Sikia vile Yesu amemwambia. Bwana asifiwe. Utayaona mambo mengine makubwa zaidi kuliko haya umeona. Huyo tu nimetambua, hiyo ni moja. Utaona mengine mengi. Haleluya. Now dakika hii waamini, sivyo? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amin amin, verily verily I say unto you, nawaambia mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana Adamu. Akamwambia mambo bado mtaona. Haleluya. Malaika wa Mungu wakikwea, watapanda washuke juu ya mwana Adamu. Bwana asifiwe. Na si ati hawakuona, waliona mambo makubwa ya ajabu. Aminini, aminini. Bwana asifiwe. Dada na ndugu, usikubali kuwekwa katika tope na mtu, usipakwe tope na mtu. Ondokea. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Lakini ya nini dada na ndugu ukulie hapa hii dunia tuna shida na tabu na dhiki? Wenzako wakiprosper, wenzako wakiendelea, wakifanikiwa, wewe sababu ya machungu ya moyo. Oh Lord God Almighty, awe na huruma nasi. Sisi tuendao katika giza, tumwagize aje kwetu akiwa nuru, ili giza hili lituondokee. Bwana asifiwe. Mungu si mwanadamu eti adanganyane. Bwana asifiwe. Dada na ndugu, ni kile unaamini. Juzi tumekuwa na mikutano mingi sana, na nimekuwa nikikutana na watu, mapastors, nikawapa habari, na ile habari Tukiwa na Pastor Joyce nyumbani, pastor fulani akanipigia simu. Mkutano akaniambia mimi nani? Siji mkutano. Bwana asifiwe. Tafadhali mke wangu mgonjwa sana. Na hatutafanya hivi sababu lazima tufanye mimi na wewe. Kwa hivyo nitapiga simu kwa wale wengine na tafadhali uniwie radhi sana. Bwana asifiwe. Nikamuuliza mke mgonjwa wapi? Mbona huwa usemi? Ako wapi? Amelala kitandani. Hapumui. Nikafikiri corona. Bwana asifiwe. Uje ni jambo la kwanza ujia mwanadamu. Hapumui. My God. Nikamwambia mwekelee mkono. Ni mwanaume. Ndio mchungaji. Ndio mchungaji. Unasikia vile ananiambia? Kama mwekelee mchungaji, mwekelee mkono. Tukaomba kwa simu. Mwache sasa. Akakaa. Sasa tena hapo kaenda kanunua chakula huko. Sasa analeta nyumbani, mke wake akulie pale. Akakuta mtu ameketi. Bwana asifiwe. The day before yesterday nilienda kwao. Hallelujah. Akaniambia. Sasa nilipoenda kwao akaniita akaniambia kuna mambo inaendelea huko. We njoo haraka sana. Nikaenda nikaacha Joyce. Akaniambia mtu wako ndio huyu. Si mimi nianguke kitandani. Hallelujah. Hebu niwaambie vile aliniambia. Hiyo kitu ilifanya nisikie machozi kunitoka. Pastor mwenzangu akiniambia hivi. Ananiambia wewe Chris, mimi wewe hujui, mimi hukupenda. Oh my God. Akaniambia mimi hukupenda. Kwa sababu ya kitu kimoja, pastor acha nikwambie. Mimi hukupenda, I love you. Tuko kwa hajai. Pastor. Akaniambia kwa sababu wewe huwa unijibu vile mimi nataka. Wewe unirudisha hapa. Bwana asifiwe. Wewe unirudisha hapa. Na facts. Nini Yesu ametupatia? Uponya. So when this lady is sick, akiwa mgonjwa, sio maneno mengi ile ya mapastor wende katika nyumba za wajane. Anaomba mpaka mjane analala. Akisema amen, ushalala. Maana yake Bwana asifiwe. Nyumba za wajane sababu ya kikombe ya chai. Bwana asifiwe. Hapo ameshika hii basi. Haleluya. Kuna jambo. Ni nini hicho kinakuuma? Ni kiungo gani kinauma? Bwana asifiwe. Nasikia kifua changu si kizuri. Amen. Kimefungana. Hicho kifua na mimi ndio nataka. Amen. Mimi siataka huu mwili, hii kifua funguka katika jina la Yesu Kristo. Amen.